Na katika shoroba za mahakama ni kwamba washukiwa wa ugaidi wanaodaiwa kuwasaidia wanamgambo wa Alshabab kutekeleza mashambulizi katika vijiji vya Saretho na Kamuthe, kaunti ya Garissa, ambapo wanafunzi 4 waliuawa pamoja na walimu watatu, wamekanusha mashtaka.
Watuhumiwa walifikishwa katika mahakama kuu ya Garissa baada ya maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi kupata ushahidi wa kutosha kuwa walihusika katika shambulizi hilo.
Faisal Abdurrahman na taarifa kamili.
Baada ya shambulizi iliyofanyika eneo la Saretho, kaunti ndogo ya Dadaab na ile ya Kamuthe, kaunti ya Garissa, ambapo takriban wanafunzi 4 na walimu 3 walipoteza maisha yao, maafisa wa usalama wameanzisha operesheni ya kuwasaka wanamgambo hao. Hatimaye kupitia wakazi wa kijiji cha Nadhir, kilomita 3 kutoka Kamuthe, tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu, maafisa wa kupambana na ugaidi ATPU walifanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa Haret Dubou Keinan, Adan Somane na Adan Gure kwa madai ya kuwasaidia wanamgambo waliotekeleza shambulizi hilo. Washukiwa walifikishwa katika mahakama kuu ya Garissa na kukanusha madai hayo. Adan Somane, mmiliki wa gari aina ya Toyota Succeed nambari ya usajili KCH 482P, anadaiwa kubeba wanamgambo hao kutoka sehemu moja hadi nyingine, na baada ya uchunguzi wa kina kutoka maabara ya serikali imeonyesha kuwa gari hilo lilitumika kubeba vilipuzi.
The accused associates are still at large and the security officers are still pursuing them.
Haret Keinan anadaiwa kuwa mfanyabiashara, anadaiwa kuwapa chakula na kuwakaribisha wanamgambo hao, na baada ya shambulizi la Kamuthe alipokea shilingi 170,000 katika akaunti yake. Adan Gure anadaiwa kuwasaidia wanamgambo hao kuwaonyesha njia na pahala wanamokaa walimu waliouawa katika shambulizi iliyofanyika Kamuthe. Washukiwa walikana madai hayo baada ya kusomewa mashtaka. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 23 mwezi huu. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.